Hello shemshem, yeah, hakuna lichoacha mwambieni. Oh yeah, sijuti kumpoteza. Kuna muda tuna deti na majini. Mi kwake niliteleza, oh, oh, oh. Kwake niliona nini? Hey my God, ni muda nimepoteza, hajawahi kupendeza. Kila napopita naye mimi naona giza.
Vipi?
Nilimpenda.
Kwema, lakini kama sio kwema kaka.
Kwema kama sio kwema kivipi yani?
Kaka, unajua kuna maelekezo moja nilifanyia bi mkubwa, nilimwazimu ile demu hela yake. Sasa leo amenipigia simu. Sasa leo kwenye kunipigia simu leo, maneno kibao, alafu mtaani kote huwa ashanichafulia jina kaka. Sasa
Chuga, usilete matani unajua. Unajua mpaka sasa hivi mimi sikuelewi unaongea kitu gani. Hebu zungumza mimi nikuelewe.
niko naomba uniazime kiasi kidogo cha hela ili nimsaidie kummaliza ule, nimalize hiyo kimango yake huyo demu. Alafu nitajua namna ya kukusave bro.
Chuga, wewe mwenyewe unaona hapa sasa hivi ninapopanga matofali. Baba mwenye nyumba mimi najipendekeza angalau anizingatie chochote kile, ushanifahamu? Kwa hiyo mimi mpaka sasa hivi yani mimi sina hata mia yani. Mimi mwenyewe najipendekeza humu ndani. Na alafu unaniambia wewe sijui pesa mimi naipata wapi Chuga?
Kwa hiyo kaka unanikataa leo au vipi?
Sikiliza Chuga. Mimi wewe damu yangu, ushanifahamu? Na siwezi kukukataa. Sema acha mimi kuna sehemu niende. Alafu nitakucheki kwenye simu.
Hata jempa baridi tu, hata shale baridi tu kaka.
Basi sawa.
Hello shemshem, yeah, hakuna lichoacha mwambieni. Oh yeah, sijuti kumpoteza. Kuna muda tuna deti na majini. Mi kwake niliteleza, oh, oh, oh. Kwake niliona nini? Hey my God, ni muda nimepoteza, hajawahi kupendeza.
Ajini shogangu, nimepita hapa nina matatizo makubwa sana.
Kitu gani hicho shoga yangu?
Huyo mume wangu nyumbani, yaani haniridhishi kwa chochote, mimi nishamchoka, nimemchoka, nimemchoka. Ila yote kwa yote, ukiachana na hayo nyumbani, Ajumi, yaani kuna mtu kwenye moyo wangu nampenda, sijui hata nifanyaje, nampenda sana.
Usiniambie shoga yangu, mtu gani huyo?
Wewe naye mambo mazuri yanahitaji haraka. Nimeanza kukwambia hili, nitakuja kukwambia na huyo mtu.
Ah, shoga yangu, na mimi ungenipa angalau nimjue shemeji yangu.
Ajumi kwa umbea, nitakwambia. Kikubwa nimekwambia hili ndani ya moyo wangu nimekaa nalo siku nyingi, nimekuja kukwambia wewe shoga yangu, basi nitakwambia, usijali tu nitakwambia.
Hapo hapo shoga yangu, kwanza nikupe umbea.
Umbea gani tena maana wewe?
Huyo mumeo licha ya kuwa hakutimizii ndani, hakuridhishi, hakufanyii mambo yako vizuri, shoga yangu, lakini hapa mtaani na watu wote wanajua
Mume wangu mie. Ama kweli tembea usikie mengi.
Shoga yangu ana mwanamke tena, pika pakua, watu wote hapa mtaani wanajua. Nashangaa wewe shoga yangu, sijui uko dunia ya ngapi mpaka leo mpaka hujapata hayo mambo.
Yupi huyo mwanamke ambaye anaweza kutembea na wanaume za watu?
Unamjua vizuri shoga yangu, Zoya.
Zoya huyu Zoya? Ama kweli mtoto kajua pa kunishika. Huyu Zoya namjua mie.
Shoga yangu, na kama unataka ushahidi kamili, subiri waandishi wa habari atakuletea. Mimi naondoka.
Haya mapenzi yanumiza, bora nionekane mimi malaya sifai. Ya kila siku ninaumizwa mie, wenzangu kila siku na wapenzi wanajidai. Sio kama sitakipenda tena, yote ni majaliwa, na wala nikitendwa tena. Acha sila leo tena, ile limesha.
Shapita na kaza lisirudi tena. Mapenzi katili sana, pale unapopenda yeye wasohana, unajimaliza kinani wazama, mwisho wa picha topeni unakwama, bora ungane nami hayana mwenyewe.
Hivi braza, unahisi tabia ambayo unaenda nayo ni tabia mzuri kwako? Hebu angalia braza yangu, nakutegemea kwa kila hali na mali. Leo hii unatoka unaingia kwenye shamba la waleo, unachuma mazao yake, unaenda kuuza mjini na alafu unaongelea mambo mabaya mitaani, si ndio? Sasa kaka, usifanye hivyo, tabia hiyo sio mzuri. Tabia hiyo hapo ni mbaya na kutengenezea mazingira mabaya, na alafu pia unajitengenezea CV mbaya kakaangu. Sio vizuri kufanya kama hivyo. Waleo anakuja mimi ananifuata analalamika kuhusu mazao yake, kaka, unavyomfanyia sio vizuri kwa kweli.
Nilo, unadaika kwa pesa za kijinga, sio? Unadaika kujibebesha kwa bosi ambaye ni mjinga. Hivi nikupe neno la akiba, kuona kilichoona sio kuona, maana kimeshaonekana. Nikuulize, lini mimi nilikuvunjia heshima wewe? Na lini mimi nikafanya masuala ya kijinga ambapo wewe mazingira yako yakae sawa, alafu mimi nikuharibie kazi zako? Inamaanisha dhahiri huyo wa leo bosi wako anatafuta mimi undani, na mimi hanijui, mimi ni Sunji kila sitaki upumbavu. Kama huu mimi nimeuacha zamani, sawa? Kama yeye ameamua kuongea ujinga kama huo, sasa basi tulia.
Kaka, waleo wananijia mimi shambani wakati ambao nalima, mapumzi juu kwa juu, na alafu leo unasema kama hujachukua wewe. Ah, kaka, tabia hiyo hapo ni mbaya. Usifanye hivyo, sasa unajitengenezea mazingira mabovu. Pia angalia sasa, kwa mfano unamfuata jirani kwenda kuomba chumvi, unahisi jirani atanipa mimi chumvi yake kweli? Kwa hii tabia ambayo wewe unaifanya, au unataka kuja kusikia mdogo wako nimepigwa mabiso wa matumbo kwa mitaani ndio urizike, si ndio?
Unajua unanipandisha mashetani, eh? Unajua unavyoongea mimi sielewi, umenielewa? Unajua mimi unanichanganya akili, sawa? Huyo mjinga wako kaongea upumbavu huo, si ndo maana yake? Sasa kama kaongea huo ujinga, sasa mimi ndo nataka nimuoneshe kama mimi ni Sunji Kila na sitaki ujinga wowote. Sasa nisikilize kwa makini. Huyo wa leo mimi nadhani hanijui, mimi ni Lion King. Alafu isitoshe, kufa kulala makaburi matuta kwetu sheria damu. Umeelewa? Amelifufua kaburi langu mwaka 1950. Sasa basi, cha moto ndo kitaendelea. Unanielewa? Yes, hanijui. Sasa tulia.
Achana na pigo za wajinga hao matapeli, mi kwako falling low, I'm falling low. Zidisha mapenzi zaidi ya jana, nitakupenda leo mpaka kiyama. Oh mama mama, ah, ah. Yeah. Atwende Serengeti mbuga za wanyama, ama Brazili Copacabana, ah, ah. Nakupenda sana. Oh yeah, yeah, oh yeah, yeah, oh yeah, yeah, eh. Kwako nime fall in love, yeah, yeah, oh yeah, yeah, oh yeah, yeah, eh. Kwako nime fall in love, la la la, ah, yeah. Bodi linaita za chuchu saa 6 kitandani vita. Umeniweza mama, umeniweza mama.
Sheji wangu.
Yeah.
Vipi, mbona mkaa kinyonge hivyo?
Kuna mambo yanatatiza akili yangu.
Mambo? Mambo gani hayo sasa ambao unataka unifiche labda?
Kuna jambo nimelisikia linaumiza sana moyo wangu, ndio maana umenikuta nimekaa sina hata raha na huzuni, ila sawa, nitalichunguza na nilifanyie kazi.
Ishu sio hiyo, ishu ni moja. Mimi ni mshikaji wako, tunashare furaha. Hasa iwaje kwenye masikitiko tusishare mimi na wewe? Sawa, siwezi kusaidia vyote, ila naweza nikusaidia hata ushauri tu.
Chuga, tuachane na hayo, we niambie hapa.
Mimi nimekuja hapa hivi ni masikitiko, nilipotoka kipengele maelekezo ni cheche. Sasa Na nilipokukuta hapa hivi unaniambia na una mazonge yako, sasa mimi na matatizo yangu sasa inakuwaje?
Chuga, sio kama unifahamu. Kuhusu matatizo yangu nitamaliza mimi na mume wangu nyumbani. Wewe niambie la kwako. Mimi si rafiki yako, naweza nikakusaidia kivyovyote vile.
Da, okay, lakini unajua nini? Mimi hapa hivi na kipengele mshikaji wangu. Na kipengele, unajua kuna ule mshamba mmoja ule demu aliniagiza aliniazima kimango yake. Sasa afu perepere zimeshakuwa nyingi. Sasa mimi nataka unisaidie namna yote nipate chochote kitu aisee. Maana mtaani kote huko washanimwagia sifa mbaya. Yaani sasa hivi kila ninapopita naonekana nimepagawa sijui nini. Yaani
Basi sawa, nishakuelewa, ila hakuna msaada wa bure.
Nikusaidie? Sasa umeshasema kwamba siwezi nikakusaidia ni ya familia. Nakusaidiaje mimi sasa? Kipi ambacho nataka nikusaidie tena?
Na jambo langu moja tu nataka unisaidie. Chuga, mi ni msichana mzuri licha kukaa na mume ndani, ila nimetokea sana kuvutiwa na rafiki yako Niro, nampenda. Angalia unacheka.
Da, na mshikaji wangu bwana wewe. Kwa mwanangu na mume alafu unampenda mtu mwingine, ni kwamba unampenda kama mpenda ndio hivyo.
Ndio hivyo. Nampenda sana, nampenda sana Niro.
Kwa mwanangu okay, basi hilo limepita tu, hilo tu. Yule mteja wangu nitampanga kipindi uhakika, alafu ule anakwere, alafu ametulia.
Kinitimizia hiyo nikawa na Niro, sijui kuhusu pesa, sijui vitu vidogo vidogo hivyo, kwa niondoeni kabisa.
Hello shemshem, yeah, hakuna lichoacha mwambieni.
Kwa uko serious?
Oh yeah, sijuti kumpoteza. Kuna muda tuna date na majini. Mi kwake niliteleza, oh, oh, oh. Kwake niliona nini? Hey my God, ni muda nimepoteza, hajawahi kupendeza. Kila napopita naye mimi naona giza. Nilimpenda, nilimpa moyo wangu akauchoma, kisa sina shilingi kaufanya bigiji akauchema.
Sele, unanichukuliaje? Unaona hii nyumba nimepata kwa urithi na mimi ni hali nimetumia kwa jasho langu.
Hapana mzee wangu, simaanishi hivyo, ila nakuahidi nitakupatia pesa yako.
Huu mwezi wa ngapi? Hivi unavyoona vile vikazi vidogo vidogo unavyonisaidia ni tayari ushakuwa ni ndugu mimi na wewe.
Hapana, sijamaanisha kama tumeshakuwa ndugu mimi na wewe, lakini mzee wangu nakuomba leo tu, hata kama zege, hata kama tofali, mimi nitabeba, ili mradi nikupatie pesa yako mzee wangu.
Sasa nisikilize. Ninakupa siku moja tu pesa yangu isharudi. Vinginevyo na hapo utahama. Utakuja kuonana wabaya.
Nitajitahidi mzee wangu, na kwa hili sitokuangusha.
Haya mapenzi yanumiza, bora nionekane mi malaya sifai. Ya kila siku ninaumizwa mie, wenzangu kila siku na wapenzi wanajidai. Sio kama stakipenda tena, yote ni majaliwa, nawaza nikitendwa tena.
Naam, nakusikiliza.
Nilo, nitazame haya macho yangu, utajua nini nilichokuitia hapa.
Unajua Muna, sikuelewi. Unanipeleka huku unarejesha huku. So niambie kitu gani ambacho umenitia hapa?
Nilo, mimi nakupenda sana na sio kama uelewi hisia zangu kwako. Nimetumia kila njia kukuonyesha hisia zangu.
Hivi Muna, mnanitafuta nini haswa mimi? Juzi nimemalizana na matatizo ya mumeo. Leo wewe unaniambia kama unanipenda. Hivi mnanitafuta nini mimi haswa? Au kipi ambacho tumewakosea sisi?
Najua hofu yako kubwa ni mume wangu, lakini mimi ndio mwenye maamuzi.
Muna, kama umekosa cha kuongea naomba uniambie niondoke. Please, unanijua vizuri. Sihitaji kuingia kwenye matatizo na siwezi kuwa gaidi ambaye naweza kumteketeza mtoto wangu ambaye nimemzaa mimi mwenyewe. Nisikilize, siwezi kuwa kwenye mahusiano na wewe tafadhali.
Haya mapenzi yanumiza, bora nionekane mimi malaya sifai. Ya kila siku ninaumizwa mie, wenzangu kila siku na wapenzi wanajidai. Sio kama sitakipenda tena, yote ni majaliwa, na wala nikitendwa tena. Jana sila leo tena, ile limeshapita, nakaza lisirudi tena. Mapenzi katili sana, pale unapopenda yeye wasohana.
Afadhali nilivyokuona, maana huu mguu ulikuwa ni wa kwako.
Unakimaliza kinaniwazama.
Niambie mpenzi wangu, kuna shida gani?
Kwa unajifanya hujui hivi ni kutoka na Genius hapa unanyanyua huu mguu wako mnaenda guest kweli?
Zoya, hizi tabia zimeanza lini? Na mimi naweza vipi kuwa na tabia kama hiyo?
Kwa hiyo mimi nakusingizia au huyo mtu alioniambia hanipendi? Wewe ni mwema sana, si ndio?
Zoya, sasa inakuwaje mpaka unafikia kusema kama hivyo? Hivi wewe angalia, mimi naweza kukuchiti wewe na kwenda guest na Genius? Hayo ni maneno tu, hayana ukweli ndani yake.
Sasa nisikilize, kuanzia sasa hivi ninavyotoa huu mguu wangu, sitaki tena mahusiano na wewe. Ni bora nideti na shetani nijue moja.
Zoya, kwa nini unaendelea kumpa mwanya shetani? Hivi unahisi watu watatuchukuliaje sisi kuhusu upendo wetu ambao tuko nao? Shetani ataendelea kupata power. Shetani ataendelea kufanya yale ambayo anastahili kufanya. Kwa nini umekosa imani ya upendo kwangu? Kwa nini Zoya unashindwa kunisikiliza mimi na kuwasikiliza watu wengine? Eti mimi wa kunyanyua mguu wangu hapa na kwenda guest na Genius? Hivi kweli hii inaingia akilini Zoya? Please, naomba usisikilize maneno ya watu, nisikilize mimi kama mwanaume wako. Okay, sawa, umeshanitamkia kama hauwezi kurejeana na mimi tena, ila acha niseme asante, nenda. Mimi napenda sana kusikiliza kile ambacho wewe unakitaka na naheshimu sana maamuzi yako Zoya. Sawa, umeshatamka kama haunipendi tena, umeshatamka kama haupo tayari kuwa na mimi tena kwenye maisha yako. Naamini kwa sasa shetani katawala kichwa chako. Nenda. Siku ambayo akiondoka huyo shetani kwenye kichwa chako, amini na uelewa kuwa mimi bado nakupenda.